Kukithiri kwa unywaji wa pombe za kienyeji katika baadhi ya maeneo mkoani Iringa kumetajwa kuchochea matatizo mbalimbali, mathalan malezi duni, lakini pia udumavu kwa watoto pamoja na ukatili wa kijinsia ambao unaonekana kushika kasi kwenye jamii, kama anavyotueleza Joseph Mpangala.
Kutokana na changamoto iliyopo ya udumavu, ukatili wa kijinsia pamoja na kukosekana kwa malezi bora kwa baadhi ya wazazi, shirika la Sauti ya Haki likaamua kufanya kongamano hilo ili kuweza kutoa elimu. Baadhi ya wazazi wa eneo la Kigonzile, eneo ambalo kongamano hilo limefanyika, wanasema swala la ulevi kupita kiasi limekuwa na athari kubwa ambazo tayari zimeanza kuonekana, hivyo elimu inahitaji kutolewa.
Tatizo kubwa la hapa mitaani ni wa mama kujihusisha na biashara, hasa hizi biashara za pombe ambazo kwa sasa hivi pombe maarufu ni ulanzi. Pombe zinapelekea kina mama kushinda sana kilabuni, halafu familia yake anakuwa ameiacha kwa muda mrefu. Kwa mfano, mama anaweza kaanza kuuza pombe asubuhi akauza mpaka usiku.
Tumeona madhara mengi sana ambayo yametokea hasa kwa watoto ambao wamejihusisha mapema, wameacha shule, wanabakwa na wengine wanabaka kwa sababu wanatumia akili ambayo sio ya kwao.
Asilimia kubwa ukiangalia kwenye kata yangu, asilimia kubwa ni Wahehe ambao ni wazawa wa hapa ambao wamekulia vilevi. Kwa hiyo mtu ukienda kumwambia bwana hiki kina madhara, anakwambia we ni nani? Lakini tukitoa elimu ili tujue malezi ya familia, vinyweo, kwa kweli vilevi ni hatari, kwa sababu hata watoto wadogo wanapewa nini kunywa.
Leticia Petro ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania. Anasema wameamua kupeleka kongamano hilo katika eneo la Kigonzile, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa baadhi ya wananchi wanauza na kutumia pombe za kienyeji, hivyo kuathiri malezi na ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo.
Na matumizi ya ulanzi, komoni na pombe nyingine imekuwa kwa kiasi kikubwa inachangia kumwathiri mtoto. Kuna baadhi ya watoto hawaendi shule kwa sababu wakiamka tu wao wanawaza ni pombe tu, aenda kanywe ulanzi au anywe komoni. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto, na hata mfano tarehe 10 tulikuwa na mkutano wa serikali ya mtaa Mibata, na nilikuwepo miongoni mwa watu ambao nilikuwa natoa elimu umuhimu wa kupambana na hizi pombe. Kwanza pombe nyingine zinauziwa kwenye nyumba za watu, kwa hiyo unakuta kuna matukio ya ubakaji, kuna matukio hayo ya udumavu, watoto hawapati chakula sahihi, lakini kunakuwa na ugomvi wa hapa na pale kati ya mwanamke na mwanaume kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo elimu tunayoileta ni kukumbusha jamii kufuata taratibu na sheria za nchi yetu ili kuhakikisha kwamba jamii inaishi katika amani.
Kongamano hili la siku moja limewezesha kutoa elimu za kisheria pamoja na matumizi ya pombe kali kupita kiasi ambayo yameathiri afya pamoja na malezi kwa baadhi ya wazazi na watoto pamoja na ukatili wa kijinsia kuendelea kuongezeka. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.